Okay, sawa. Mwanamke, if you can't handle one man, so just be open and tell someone that mimi sitakuwa na wewe peke yako. Ni kitu huwanga inauma sana kama uko na girlfriend na unamhudumia tena anahudumia na mtu mwingine. Hata sijui nyinyi mnapigianga nini mwanaume kwa mwanaume, mnapigianga nini? Ukipata girlfriend yako ana cheat na mtu mwingine, alafu bahati nzuri mupatane pamoja, my friend, musipigane, fanyeni hivi, cut this story short. Nyinyi nyote umejua mahali huyu msichana anaishi, si mmemjua? Fanyeni hivi, acha nikupe good idea. Fanyeni hivi, si umejua mahali huyu msichana anaishi. Manake atakuacha bado ataenda kwa mwingine, atakuacha nyinyi nyote bado ataenda kwa mwingine, kwa sababu mwanamke ni mtu ambayo ajui anatafuta nini kwa maisha yake, ajui. Ukiwa na pesa bado atakuacha, ukiwa huna pesa bado atakucheat, ukuwe msoti atakucheat, ukuwe mrefu atakucheat, ukuwe handsome atakucheat, ukuwe ugly atakucheat. Yaani ajui anatafuta nini kwa maisha yake. Mfungulie biashara, usipomfungulia atakuacha hivyo hivyo. Yaani mwanamke ni mtu confused, ajui anatafuta nini. Sasa mimi nashindwa saa zingine umepata demu yako ana cheat na mwanaume mwingine, alafu bahati nzuri mupatane, mnapigana kwa nini jamani? Unapiga mwenzako kwa nini? Ili uonekane wewe ndio uko na nguvu kuliko mwingine? No, msipigane bwana. Fanyeni hivi, unganeni pamoja. Si alikuwa na cheat nyinyi juu hatosheki na vitu ambavyo mnampea, ama tosheki na hiyo kitu yenye mnamfanyia. Fanya hivi ndugu yangu, tafuta vijana watano tu, nyinyi msikue hapo. Hao vijana wape ngiri moja moja, waenda kule huyu msichana hadi awache amekufa. That's a very good idea. Kuleni huyu msichana wache amekufa, sikie kesho amezikwa. Very nice. Very nice. Kuleni huyu msichana akiwa amekufa na munyonge, muwache huko akikufa. Kama kila mtu angekuwa anafanya kitu kama hiyo, angekuwa mwanamke ambaye anaweza cheat. Anaweza kuwa kuna mwanamke atacheat tena. Utacheat aje? Huwezi cheat tena. You can't cheat tena. You can't. You can't. Na hiyo ndio ikuwe mtando, ikuwe njia. Eh? Hiyo ndio ikuwe design. Mwanamke akicheat wanaume wawili, unapangiwa na wanaume 20 ama 10 kuja kukule kweli kweli hadi ukufe. Ukufe, hukuli na uachi, unakula na unakufa na unanyongwa na unatupa huko. Because hii ni huzuni. Unaweka mwanamume wa mtu anapigwa ngumi kwa sababu ya wewe. Alafu mdomo yako ni ngumu. Juu ya, yaani ngumu. Wewe ni mshindani, my friend. Eh? Mimi nasikia vibaya sana. I just feel it's me. Mtu kama mimi unicheat, hata sitaongea na wewe. Wewe natumana tu. Unachukuliwa. Papelekwa mbali kule kweli kweli. Mimi natumana. Hiyo ndio nini yangu. Mimi hiyo ndio natumana mimi. Hata sitapigana na yule na mnacheat na yeye. Manake you falling with him ni kama ulimwambia huna mtu. Because mwanaume ambaye kuna akili timamu haezi ingia kwa manzi wa mtu na amejua ako nayo. So the stupidity inaanza kwa huyu mwanamke. The first stupidity she has, anakubali. Anakubaliana na huyu mwanaume mwingine. At the same time amejua yeye mwenyewe ako na mtu.
So the stupidity in the highest order inaanza na wewe binafsi. So mimi sioni mpigane kwa nini? Huyu mwanamke ni mbaya. Pangeni njama. Wacha hii siku mmepigana na ipite. The following day unda plan. Tuma surveyor pale, surveyor anaishi wapi na nyumba saa ngapi? Kie na yeye kwa nyumba. Mngorose nguo zote. Kata yote. Hata sekunde aje mpeleke kwa kitanda, hapo hapo kwa sitting room. Mfunge mdomo. Mkule. Eh, hiyo ndio njia. Mimi sitaki ujinga, sitaki kuona watu wanapigana juu ya mwanamke. Wanapigana juu ya mwanamke, umerogwa. Mwanaume kimwanaume anapigana juu ya mwanamke. Ah. Si mnapigana kwa nini? Hmm? Kuna haja mpigane. Hiyo nimekuja na ya wanawake, ya wanaume nitakuja nayo. But wanaume amekubalika kukaa na hata wanaume wanawake 20. Hiyo hata sioni shida hapo. Yeah. Lakini hiyo. Alafu Gucci, make sure you sort out those problems. Huyu mama ako na kelele mingi na energy ya kifala na anachiti wote. Mtakaota kosa yote. Huyu msichana wewe, mimi wewe niko girlfriend yangu wewe. Wewe. Risasi moja ya matako.